Kwanza kabisa, Mheshimiwa Jenista Mhagama alikuwa na unyenyekevu wa aina yake. Katika unyenyekevu wake, nilipoanza utume wangu hapa parokiani, nilichukua mwaka mmoja kabla sijamfahamu Jenista Mhagama. Kila siku kulikuwa na sala, nia ya misa, tunaiombea familia yake, tunaombea nchi, tunaombea marehemu wa familia yake, lakini nilikuwa sijui huyu Jenista Mhagama ni nani. Siku moja nikawauliza wenzangu, hii nia ya misa tunasoma kila siku kuanzia Januari mpaka Disemba, huyu Mheshimiwa Jenista Mhagama ni nani? Wakaniambia, ukitaka kumfahamu Jenista Mhagama, ukifika kanisani mimbari pale, angalia mkono wako wa kushoto. Utakapoona mama amevaa suka la Kimasai, utajua ni Jenista Mhagama. Na Dominika kwa misa ya kwanza, angalia mkono wako wa kulia karibu na nguzo. Ukiona mama amekaa karibu pale, utajua ni Jenista Mhagama. Na ni kweli, kila siku akija misa anakaa hapa na Dominika anakaa pale. Lakini haungejua tuna mheshimiwa kanisani. Unyenyekevu wa aina yake. Mama Jenista Mhagama alikuwa na mapenzi kwa kanisa lake. Alipenda mapadri wake, na hata tunapomwalika pale nyumbani kwa chochote kile, mama alikuwa anafika. Tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, na naondoka kwa upole wake, kwa unyenyekevu wake. Jenista Mhagama alikuwa mpenzi wa Yesu Kristo. Tukitazama altare yetu inapambwa na kitambaa cheupe ambacho kinaashiria sadaka takatifu ya Yesu Kristo, sadaka iliyokubalika mbele ya Mungu, sadaka ya mwana kondoo ambaye alituokoa na dhambi kwa kifo chake msalabani. Vitambaa hivyo sisi huwa hatununui, anayevitengeneza ni Jenista Mhagama. Jumamosi iliyopita alikuja hapa kanisani, paroko msaidizi akakutana naye na katekista wetu, akaleta vitambaa vya altare. Hicho ambacho tumekiweka leo ni cha kwake, alitengeneza. Akawa anaendelea kutengeneza vingine, akaahidi atawasilisha hivi karibuni. Alimpenda Yesu. Kila anapokuja kanisani baada ya misa, anaenda kuabudu Yesu wa Ekaristi katika kanisa la kuabudu. Hautajua ni mheshimiwa. Utakutana naye anasali pamoja na waumini wengine bila tatizo lolote, bila usalama wowote, bila kuondoa watu wengine ili asali. Alishiriki mwili na damu ya Kristo kila siku na kila Dominika. Kila siku na kila Dominika. Lakini mama huyu mapenzi yake makubwa, na ndiyo yametupelekea kusoma Injili ya leo, yalikuwa ni mapenzi kwa Mama Bikira Maria. Jenista Mhagama alimpenda Mama Bikira Maria. Ana ushuhuda mkubwa sana alichomfanyia Mama Bikira Maria.
Najua mlioenda kwake mtapata sanamu ya Bikira Maria. Hapa parokiani pale mlangoni kuna sanamu ya Bikira Maria. Siku moja nimemwambia mama, sanamu iliyopo hapa haiko kwa hadhi ya mama yetu. Napanga kutengeneza nyingine, tubadilishe. Kwa mazungumzo ya kusimama tu pale. Akasema sawa baba, tutaifanyia kazi. Sikuwa namuomba atekeleze hilo, lakini aliniambia tutaifanyia kazi. Baada ya siku chache akanipigia simu akasema, fundi amefika pale, naomba umuonyeshe mahali pa kutengenezea sanamu ya mama yetu. Alitengeneza kwa karama zake bila mimi kukaramika na chochote. Na unapoenda pale, sanamu ya Mama Bikira Maria unayoiona inayopendeza ni yeye alitengeneza. Mheshimiwa Jenista Mhagama alimpenda kweli mama kwa sababu mama amemtendea makubwa. Hiyo ndio usemi wake, mama amenitendea makubwa. Mama huyo alikuwa mama wa sala kwa mama yetu, sala ya Rozari. Sala ya Rozari Jenista hakuiacha. Kila wakati anasali Rozari. Na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria alikuwa anashuhudia kwamba ameona makuu ya Mungu. Aliyofanya yote alijua ni kwa sababu Mama Maria ambaye tunamsikia leo katika Injili anawaombea hawa walipotindikiwa divai. Mheshimiwa Jenista Mhagama alijua kwamba alichokifanya kwa harusi ya Kana, anapokimbia kwake Mama Bikira Maria anatenda vivyo hivyo. Kwa hivyo maisha yake, mafanikio yake yote ni Mama Bikira Maria aliyekuwa anamuombea. Pia anaamini kwa Mtakatifu Filomena ambaye ni muombezi wake na msimamizi wa familia yake. Ukienda pale nyumbani utapata sanamu ya Mtakatifu Filomena ambayo ameiweka kwa ajili ya maombezi ya familia yake. Anampenda mama, na kama anampenda mama ambaye sisi tunaamini Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni, yuko mbinguni tayari, mbona huyu waliopendana mbona wasiwe pamoja sasa hivi? Matendo ya huruma. Mheshimiwa Jenista Mhagama alifanya matendo ya huruma hapa parokiani kila wakati. Alikuwa ananiletea nguo, ananiletea vitu mbalimbali kipindi cha Krismasi, kipindi cha Pasaka, ili tuweze kugawia maskini. Alikuwa analeta michango yake kwa ajili ya kusaidia wahitaji parokiani kwa ukimya. Hakusema itangazwe, kwa ukimya. Atatuma dereva, ataleta ofisini bila itangazwe ama kusema ni kiasi gani. Na hapo ndio tumeweza kusaidia maskini kila wakati kwa sababu yake. Mama huyu ni mama wa sala. Anasali sala ya novena ya Mama Bikira Maria wa Pombe. Aliisali sana, na alikuwa ananiambia kwamba baba, nikisali sala hii nikiimaliza novena, huwa Mungu ananitendea makubwa. Na siku hizi alikuwa anasali sala hiyo baada ya kupata changamoto ya afya ya mguu wake, Kwa sababu alikuwa hawezi kufika kila wakati kwa misa, sala kubwa Rozari, sala kubwa ya Bikira Maria wa Pombe. Alisali sana, na ndiyo maana sitashangaa baada ya sala hii makubwa aliyomtendea, ambayo Mungu huwa anatenda kila wakati, ni kumchukua. Ni kumchukua. Jenista alimpenda mama, alimpenda Mungu na amemchukua. Kipindi tunapojiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, kipindi cha Majilio, tunajiandaa ujio wa Kristo kwa mara ya pili atakapochukua wake na kuwapeleka mbinguni. Hicho ndicho kipindi alichukuliwa mama yetu Mheshimiwa Jenista Mhagama.